Karibu mtazamaji wa Sauti Yetu TV katika makala maalum inayoangazia michezo ya watu wenye mahitaji maalum. Mimi ni Nazaeli Mkude, mwenzangu ni Francis Mshanga. Niseme tu karibu sana. Mtazamaji wa Sauti Yetu TV, kila mwanadamu ana haki sawa kama binadamu wengine. Kinachobadilika ni namna tunavyofikiri katika mtazamo wa maendeleo. Michezo ni afya, pia michezo ni burudani. Je, watu wenye mahitaji maalum wanapewa fursa sawa kama watu wengine? Je, watu wenye mahitaji maalum wanapewa fursa sawa kama watu wengine? Je, jamii ina utambuzi juu ya haya? Mtazamaji, miaka ya nyuma ilikuwa ni ngumu kwa watu wenye ulemavu kupata fursa katika masuala mbalimbali ya kimichezo, kijamii na hata kiuchumi. Juma hili kanisa la Waadventista wa Sabato lililoko jijini Dodoma walifanya tamasha maalum kwa watu wenye mahitaji maalum katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, lengo likiwa ni kutoa hamasa kwa watu wenye mahitaji maalum. Je, mgeni rasmi katika tamasha hilo alikuwa ni Isa Omari Kambi. Amesema ili tuweze kupiga hatua katika gurudumu la maendeleo ni sharti tukawa familia moja. Zaidi mgeni rasmi anaeleza.
Kwani watoto hawa nao ni watoto kama watoto wengine. Ndugu hawa wanaweza kufanya kila kitu kama watu wengine, na ndio maana tutaona hata serikali inawateua kwenye nafasi mbalimbali kubwa za kiutendaji, ni kwa maana wanaweza. Na leo hii watawaonyesha hapa kwamba hata michezo nayo wako vizuri. Tumeona ndugu zetu pale, yule kijana amejiita Hama Boy sijui, na mwingine kajiita Zungu la Mbeya. Mmeona walichokifanya hapa, lakini mmeona kwaya ya wasioona ilichofanya. Hii inaonyesha ni namna gani nao wanaweza kufanya vitu, isipokuwa wananyimwa fursa kwa namna moja au nyingine. Leo hii kanisa la Waadventista wa Sabato mmefanya jambo kubwa sana, na niwaombe tu kwamba jambo hili liwe na mwendelezo, na sisi tuko pamoja nanyi kuhakikisha tunashirikiana kwa namna moja au nyingine kufanya matamasha kama haya na majambo mengine mengi kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum Dodoma. Niwatie moyo ndugu zangu wenye mahitaji maalum na wanafunzi wenye mahitaji maalum kwamba jamii sasa imeanza kuelewa, sio kama ilivyokuwa kule nyuma. Jamii imeanza kuelewa na ndio maana wameanza kutolewa, tunawapata mashuleni kirahisi. Kwa hiyo muendelee kusoma kwa bidii na mjue nafasi yenu ipo na Mwenyezi Mungu anawaona.
Amen.
Lakini jambo lingine ni waombe wahudumu mnaowahudumia watoto hawa, kwa maana ya walimu na watu wengine, muwahudumie kwa upendo ili watoto hawa waweze kuona shule ni mahala salama kwao. Wanapoenda pia kwenye huduma labda za ibada na kadhalika, makanisani, misikitini na mahala pengine popote, basi nako wapate huduma ipasavyo. Baba mchungaji, kuna shida sana hasa kwenye makanisa na hata misikiti, kwa nyumba zetu za ibada niseme, ya wakalimani wa lugha ya alama. Ndugu zetu wakienda kupata ibada pale wanakosa mtu wa kukalimani kile wachungaji mnachokitoa. Kwa hivi niombe kanisa la Adventista wa Sabato mjaribu kulitizama hili, kama tunaweza tukatoa angalau mafunzo kwa watu wengi juu ya masuala ya lugha ya alama ili wasambae kwenye makanisa. Asante sana. Naambiwa hapa ilimeshaanza hilo, niombe liendelezwe ili kusudi tuwasambaze kwenye makanisa yote, hawa ndugu zetu nao waweze kupata Huduma na nyumba nyingine zote za ibada. Kumekuwa na shida ya watu, baadhi ya jamii kuwaona kama ndugu zetu hawa hawafai, ni laana, ni nini. Kuna misemo mingi sana huko kwenye jamii, lakini misemo yote hii naomba niseme leo kwamba sio kweli. Hii ni tatizo kama tatizo lingine linaweza kumkuta mtu yoyote yule, na hata wewe unaojiona ni mzima, sio kwamba wewe una mkataba na Mwenyezi Mungu. Lolote linaweza kutokea wakati wowote katika umri wowote. Iwe unatumia chombo cha usafiri, uwe unatembea kwa mguu, uwe unapanda baiskeli, uwe unatembea kwa pikipiki, chochote kinakukuta wakati wowote na hali yako ikabadilika kabisa na ukawa mtu mwenye mahitaji maalum. Kwa hivi anza kwa kuwapenda watu wenye mahitaji maalum.
Je, nini mtazamo wa viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato kuhusu mwendelezo wa matamasha ya michezo ya watu wenye mahitaji maalum? Je, wana mpango gani kwa siku za usoni kuhusu kusapoti michezo ya aina hiyo? Zaidi viongozi hawa wanafafanua.
Na kanisa la Waadventista wa Sabato kama mhazini alivyosema ni kanisa ambalo sasa tuko kuhakikisha ya kwamba hao watu wenye mahitaji maalum, kwanza tuna mpango wa kuwajengea uwezo wa kiuchumi, wasiwe wanakaa kuombaomba. Kwa hivyo tumeandaa, hivi karibuni tutakuwa na mkutano ambao utatolewa mafunzo maalum. Tumeshawasiliana na watu wa magereza, tutafanya ukumbi pale, ukumbi wa magereza, tutawaita wataalamu wa kuwapatia elimu ya namna ya kujitegemea wa mahitaji maalum walioko huko mitaani na wanao ambao wako kwenye vituo mbalimbali. Lakini pia tuna mpango wa kujenga maeneo maalum kama serikali pia najua tunashirikiana nayo kujenga maeneo maalum ambayo hawa watu watakuwa wanajifunza shughuli mbalimbali. Wanaoweza kushona washone, wanaofanya welding wafanye welding, wanaofanya kufuma vitu mbalimbali wavifanye. Kwa hiyo sasa tutakuwa na vituo hivyo hivi karibuni, na tunafikiri kwa kuwajengea uwezo watakuwa na uwezo wa kujiimarisha kiuchumi. Kwa hiyo tunataka watu wenye mahitaji maalum kwa kweli wajisikie kwamba wana furaha kuwepo katika sayari.
Kanisa la Waadventista wa Sabato lina kitengo hiki kinachoshughulika na watu wa mahitaji maalum. Kila mwaka kunakuwa na program rasmi, inakuwepo makambi ya kujifunza neno la Mungu pamoja na maisha mengine ya kijamii, lakini siku zingine za michezo kama hizi. Kwa hiyo ni idara maalum ambayo huwa ni endelevu na ipo katika viwango mbalimbali, kuanzia kanisa mahalia kuja kikanda, kuja kijimbo, kuja jimbo kuu la nchi nzima. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeanza siku nyingi na kitakuwa kinaendelea, hakitaisha leo mpaka Yesu aje atukomboe pamoja na jamii yote tutakapobadilishwa wote kwa pamoja kuvaa miili ya kutokuharibika.
Je, watu wenye mahitaji maalum wana maoni gani juu ya tamasha hilo la michezo kuhusu kuendeleza vipawa vyao walivyo navyo? Na hapa wanaeleza zaidi, na ukisikia mtazamaji, na vipawa vyao walivyo navyo. Na hapa wanaeleza hisia zao kuhusu tamasha hili.
Dickson Frank Mwalupindi.
Ndio.
Napenda usanii, naomba sapoti kwa Watanzania.
Ndio. Wewe usanii gani sasa, unaimba, unachana?
Nachana.
Hebu chana kidogo basi watu wakusikie.
Jia. Aha, Zungu boy, bado mimi nawapanga, ni kama kwenye giza kikweli, wekaga mwanga, kuna watu langalia, wakanipuuzia, nami nikauangalia, nikaanza kuona wapi pa kutokea na wapi pa kuingilia. Walinizala kumbe mwenzao napanda dau, hawakuamini wenyewe, waliniuliza hivi kweli hivi Zungu ndota hivi kweli ni wewe? Usimdharau mdogo, mimi nakwambia, jaribu kuangalia mwenzako anayajua maisha alopitia, usije ukashangaa akaja kufanikiwa, kuepuka na ukiwa leo amefanikiwa, meepuka na ukiwa unaanza kumfuata huku ukimuita kaka.
Bwana poa. Bwana, nani kakufundisha kwanza uimbaji? Nani kakufundisha?
Kuna jamaa mmoja hivi ashamaliza.
Wewe katika waimbaji, mwimbaji gani ambaye anakuvutia katika uimbaji, yani katika kurap?
Msodoki. Msodoki.
Msodoki huyu? Kabisa kabisa. Unamkubali sana? Ngoma gani ya Msodoki ambayo unaikubali?
Nyingi nishazisahau. Nyingi sana.
Nyingi sana.
Ukikutana naye unataka kumwambia nini? Au sasa hivi labda pengine unataka kumwambia nini Msodoki? Yani kwamba mimi nakukubali sana lakini akusaidie nini katika uimbaji wako?
Anipe support.
Support. Unaweza kufanya featuring naye?
Eh.
Kwa maana kuimba naye yani.
Ndio.
Unaweza?
Ndio.
Kabisa kabisa.
Ndio.
Haya, mwambie chochote Msodoki sasa hivi anakuwa mwambie chochote Msodoki kwamba bwana mimi ni mshabiki wako lakini mimi nakubali sana sana yako. Lakini nilikuwa naomba unisupport yani. Mwambie chochote.
Msodoki, naomba unisupporti kwa kiwango nilichonacho, nakubali sana sana zaidi.
Mtazamaji wa Sauti Yetu TV, kila lenye mwanzo alikosi kuwa na mwisho. Mtazamaji wa Sauti Yetu TV, hadi kufikia hapa tunahitimisha makala hii maalum juu ya michezo ya watu wenye mahitaji maalum. Jina langu naitwa Nazeri Mkude, mwenzangu ni Francis Mshanga. Tukutakie siku njema, endelea kufuatilia taarifa mbalimbali zinazojiri katika Sauti Yetu Online TV.